Another day kwenye Daily Dose ya SamMisago TV, na leo kwenye Daily Dose ni kwamba star kutokea Bongo Tanzania GIGY Money amesema kwamba very soon anatarajia kuwa mke wa mtu. Lakini kwenye upande wa pili ni kwamba R&B singer kutokea Tanzania Bernard Paulo ameonekana kwenye picha ya pamoja na rapa mkali kutokea Marekani na ambaye ni maarufu of course dunia nzima, ambaye anafahamika kama Gucci Mane. Mimi ni Danzo na hii hapa ni Daily Dose. Starting with GIGY Money ambaye yuko Dubai sasa hivi akila zake bata. GIGY Money amekuwa akiposti picha tofauti tofauti zikimuonyesha akiwa na mpenzi wake Mnigeria ambaye wako mapacha, that's obvious. Mshikaji anafahamika kama Hunchi Huncho kama sijakosea jina lake kwa ukubwa. Na mshikaji huyo hapa aliwahi kuwa kwenye mahusiano na baadaye zikasambaa taarifa za kwamba labda wameachana na GIGY Money, lakini this time wako zao Dubai wakila zao bata. Na moja kati ya post ambazo zinasambaa sana kwenye mtandao wa kijamii ni kwamba ni post ambayo GIGY Money alipost akiwa na mpenzi wake huyo na kuiwekea caption ambayo inasemeka, tena hana budi ananipenda mimi, I'm his wife to be, he don't want nobody else but me. Na ukiangalia kwa ukubwa zaidi utagundua kwamba hii ni mistari ambayo inatoka kwenye moja kati ya ngoma ya Vanessa Mdee ambayo inasema na tena hana budi ananipenda mimi. Kuimba kidogo sijui eh? He don't want nobody, nobody else than me. So GIGY Money very soon tunaweza tukatarajia kukutana naye kwenye ndoa na mshikaji huyo hapo, na story na comments tofauti tofauti zimekuwa zikidai kwamba labda ndio maana amesema yeye ni wife to be. No, nobody knows. Kwa upande wa pili R&B singer kutokea nchini Tanzania Bernard Paulo ambaye sasa hivi yuko on trending baada ya picha yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa na picha pamoja na rapa mkali kutokea Marekani, rapa huyo ambaye anafahamika kama Gucci Mane. Kwenye posti hiyo hapo ya Bernard Paulo ambaye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, tuna vitu vya kujifunza. Kwanza, posti hiyo hapo inaonekana kwanza Ben Paulo amefunga upande wa location, kwa hakutaka kuonyesha location ambayo alipo. Lakini mbili, Bernard Paulo anaonekana yuko mbele, alafu nyuma ndo mshikaji anaonekana. So ni kama picha ile ambayo Bernard Paulo alipiga, alafu mshikaji akaonekana, so wapo kwenye location moja. Lakini tatu, inaonekana kama ni sehemu ya bata hivi, sehemu ambayo Bernard Paulo alienda kula bata, na maswali yakawa ni mengi sana. Mshikaji ni rapa mkali kutokea nchini Marekani, lakini pia ni maarufu sana duniani. Kuna uwezekano kukawa kuna kolabo kati ya Bernard Paulo na mshikaji huyu hapa baada ya picha hii kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Anyways, tutaendelea kukupa updates na kukuhakikishia kuwa tunakufuatilia kuhusiana tutaendelea kukupa updates na kuhakikisha kwamba tunafuatilia story hii hapo kwa kubwa zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @Misago, tuendelee kukupa dozi kamili ya story mob.